إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، هذا محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف صلى الله عليه وسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam Muhammad bin Abdullah ambaye ni mtume wetu alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake kumtumiliza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kutuelekeza sisi katika namna kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabiyhi, ya ayuha an-nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabii, ewe mtume Muhammad ibn Abdullah, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutumiliza wewe kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa umma wako, hali ya kuwa ni shahidi juu yao kuwa wamefikisha ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa mubashiran, hali ya kuwabashiria waumini khairi iliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa nadhiran, hali ya kuwaonya na kuwatahadharisha wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na kukhalifu sheria Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yenye kuumiza ibadallah. Wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, hali ya kulingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa idhni ya kuwalingania waja wake na kuwabashiria waumini na kuwatahadharisha na kuwaonya wale wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yote ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wada'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, hali ya kuwa ni taa yenye nuru, ni mwongozo kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa ni qudwa kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakakufuata wewe katika itikadi yako na ibada zako na pia tabia zako nzuri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekupamba nazo. Ibadallah, huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao tumeamrisha mimi na wewe katika kunyenyekea katika maamrisho na sheria aliyotokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, sababu hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mwenye kutamka, ni mwenye kuzungumza kwa matashi ya nafsi yake, kuwa anachokitamani kukizungumza basi akizungumza, la, bali ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kutufundisha sisi elimu yenye manufaa ambayo ni elimu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kutuelekeza katika kutenda matendo mema anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Ye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemtumiliza mtume sallallahu alayhi wasallam bilhuda, ay al-ilmu an-nafi', akamfundisha ilmu yenye manufaa ambayo ikawa ni mwongozo kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa dini al-haq, na dini ya haki ambayo ni kutenda amali njema anayoziridhia Allah subhanahu wa ta'ala, liyudhhirahu ala dini kulli, ili kuzishinda dini zote na mila zote ambazo ziko batil, mila za batil ambazo zinawaelekeza waja wa Allah katika kuwaabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekezwa katika kutuelekeza sisi katika kutuonyesha namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda kwetu sisi na kuyaridhia, walau kariha almushrikun, hata wanapokasirika makafiri kwa jambo hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wajibu huu aliusimamia ipasavyo, bali akaibainisha sheria Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kufanya upungufu wowote juu ya umma wake. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala asema, tumekuteremshia wewe ukumbusho ya Muhammad, tumekuteremshia Quran, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, litubayina linnas, ili wabainishie waja wa Allah subhanahu wa ta'ala risala ya Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, uelekeze katika itikadi sahihi na uelekeze katika ibada, namna ya kuzitekeleza ibada za Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuiridhia, bali uelekeze katika kujipamba na tabia nzuri anazozipenda Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Wala'allahum yatafakkarun, ili wawe ni wenye kufikiria na kuzingatia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha na Allah subhanahu wa ta'ala aibainishe dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hadha as-sahabi al-jalil a'lam an-nas bil halal wal haram Muadh bin Jabal radiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil, sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam Muadh bin Jabal, kama fi sahihain يقول رضي الله عنه: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار, nilikuwa nyuma ya kipando cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amepanda punda, kisha akampandisha Muadh bin Jabal pamoja na yeye alayhi salatu wassalam. Kuntu radifa an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala himarin faqala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza Muadh bin Jabal. Nisikilize kwa umakini ndugu yangu Muislamu swali hili ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza sahaba wake mtukufu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Qala sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh, e Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Mtume sallallahu alayhi wasallam yamuuliza sahaba wake, ya Muadh, e Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad, hivi waijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake? Wa ma haqqu al-ibad ala Allah, na je waijua haki ya waja Juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni swali ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam yamuuliza sahaba wake, lakini ni kuelekeza swali hili kwa kila mmoja wetu katika ummati Muhammad. Jiulize ndugu yangu Muislamu, je, waijua haki ya Allah juu ya waja wake? Na je, waijua haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi na wewe, je, twaijua haki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi? Hili ni swali kila Muislamu yatakikana alijue, na ikiwa ulijue basi zingatia maneno aliyomwelekeza Muadh bin Jabal Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isikilize kwa makini jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu ujiweke katika nafasi ya Muadh bin Jabal. Ndugu yangu Muislamu, utafakari, je, swali hili lao ungeulizwa wewe ingekuwaje? Na baada ya kulijua umefanya juhudi gani katika kulifanyia kazi swali kama hili? Ndugu yangu Muislamu, Muadh bin Jabal anaulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah? Qala radiyallahu alayhi radiyallahu anhu, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake ndiye anajua ni ipi haki ya mja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na ipi haki ya Allah juu ya waja wake. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, fa inna haqqa Allahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni kuwa waja wake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na kitu chochote, wampekeshe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. At-tauhid ibadallah, jambo la kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ni jambo muhimu sana, bali ndio wajibu wa kwanza kwa mja kuujua, na kila anayelingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala yatakikana awajulishe uwajibu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala, awajulishe waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na uwajibu wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fa inna haqqa Allahi 'ala al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake ni wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Ibada zote wazielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqqa al-ibada 'ala Allah, na haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a, kwa Allah subhanahu wa ta'ala asimuadhibu yeyote ambaye atampwekesha yeye katika ibada. Maana katika haki ya mja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo mja atasimama katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala hata muadhibu mja kama huyo maadamu amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada, akasimamia jambo la tauhid, akajiepusha na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sahaba wake Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Kwa hiyo akambainishia kuwa haki ya Allah juu ya waja wake ni kuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasi na kumshirikisha na kitu chochote, na haki ya waja juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asimuadhibu yeyote ambaye atakufa katika tauhid, atakuwa amejiepusha na shirki, akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake. Ya ibadallah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, watakana ulizingatie sana swali hili na jawabu lake, na ujiulize leo umefikia ni mwanzo wa mwaka wa Hijiria, miaka inakwenda toka ulipojifahamu ndugu yangu Muislamu. Je, swali kama hili na jawabu lake kama hili umechukua hatua gani katika kulifahamu na kulitendea kazi? Na hali ya kuwa unajua kuwa vyovyote itakavyokuwa hii dunia ni yenye kuondoka, kuna siku tarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Swali hili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam Alimuuliza sahaba wake, ni katika miongoni mwa mambo ambayo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ataulizwa pale anapoingia katika kaburi ya ibadallah. Atakauliza juu ya Mola wake na juu ya dini yake na juu ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Sababu swali hili huwezi kulijibu na wala huwezi kulihakiki mpaka uwe umefahamu ni nani Mola wako na ni ipi dini yako na ni nani mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ili mja wa Allah huwezi kumjua mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukimjua mtume sallallahu alayhi wasallam utajifunza dini yako ya Uislamu, na ukijifunza dini ya Uislamu basi utamjua Allah subhanahu wa ta'ala, na hapo ndio utajua haki ya Allah ni ipi na haki yako juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ipi. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tutumie muda wetu mwingi, bali tutumie na mali zetu katika kulihakiki na kulifanyia kazi swali hili alilolielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Umechukua hatua gani ndugu yangu Muislamu katika kuhakikisha kuwa wewe kwa nafsi yako unalifanyia kazi swali hili na kutafuta jawabu lake? Na umechukua hatua gani katika kuhakikisha kuwa watoto wako na watu wako wa karibu wanalifahamu swali hili na kulitendea kazi? Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, leo hii watu watumia mali zao nyingi katika kuyafahamu mambo ya kidunia na kwenda mbio katika kuyasoma mambo ya kidunia, wakatumia mali nyingi, lakini wakajisahau katika kuisoma sheria Allah subhanahu wa ta'ala, wakasahau kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ambayo itampelekea yeye kufahamu yale ambayo yako mbele yake baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Ibadallah, akatumia mali yake na nguvu zake na wakati wake katika mambo ambayo ni mubah, mambo ya kidunia, akasoma secular. Lakini mtu huyo huyo ukimuuliza umechukua hatua gani, umetumia kiasi gani katika mali yako wewe, umetumia muda gani katika umri wako kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe mwenyewe kwa nafsi yako, na je watoto wako umetumia mali yako kiasi gani na wakati wako kiasi gani kuhakikisha kuwa watoto wako wanaifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nini utamjibu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuuliza juu ya mali yako wewe, amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa kwa ajili ya kutekeleza malengo aliyokuleta nayo hapa ulimwenguni? Ibadallah, wengi wetu leo tumejisahau ya ibadallah, tukafanya mambo ambayo ni mubah, tukapoteza mali zetu nyingi, tukatumia mali zetu nyingi na wakati wetu na nguvu zetu katika mambo ambayo ni mubah, tukawacha mambo ya wajibu kwetu sisi ambayo ni kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hatukuisoma sisi wenyewe na hata vizazi vyetu pia hatukuwa na habari juu ya kuvisomesha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini utamjibu Mola wako ya ibadallah utakapoulizwa juu ya nafsi yako na juu ya watoto wako? Ibadallah, utamjibu nini Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuuliza juu ya neema zote alizokupa, neema ya siha na wakati na mali aliyokupa kwa ajili ya kukusaidia wewe kutekeleza malengo ya ibada? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kuwa hajawaumba majini na watu isipokuwa kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na utaulizwa juu ya hilo. Na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala pia wataulizwa juu ya yale waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nini umeandaa juu ya kumjibu Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ni swali ambalo kila Muislamu yatakana alizingatie sana, na akae faragha, akae yeye na familia yake na watoto wake, awaelekeze katika mambo ambayo ni wajibu kwake yeye na ni wajibu kwa wao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka wazi kuwa hakutuumba sisi majini, sisi binadamu na majini isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala na kusimamisha ibada za Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu. Haya mengine Allah subhanahu wa ta'ala yote amewaumba kwa ajili yetu.
Hii dunia imeumbwa kwa ajili yetu ili tusaidie sisi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na haya ndio malengo makuu ambayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wametumilizwa kwa ajili ya kuwalingania na kuelekeza waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, kaa kwa makini, ulitafakari swali hili, ujue umechukua hatua gani katika kuisoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka inakwenda na umri unakatika, kuna siku utaondoka katika huu ulimwengu. Ujiandae na jawabu la kumjibu nalo Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.